Kapenguria, Jaramogi akasema Kenya haiwezi kuwa uhuru before Kenyatta is released from detention. Akafanya hiyo, ingawaji kulikuwa na siasa hizo wakati kule. Alipoaga dunia mzee Kenyatta akachukua Moi. Moi hakudhulumu jamii ya Kenyatta. Alisema nini? Fuata nyayo. Yaani akaheshimu jamii ya Kenyatta. Ndio hata sasa mama mzee mwenye heshima kama Mama Ngina Kenyatta, unataka kumtoa ushuru ile inaitwa death. Wacha nikwambie, hii ni kodi ya kifo. Yaani wewe sasa, wale wanataka kuleta mtu akifa, jamii zake wanalipa kodi. Yaani unataka kutoa ushuru watu wamekufa. This is the truth about this. Ndio that time legislators wakasema it was not African kuwa na ushuru aina hiyo. Sasa baba yake atakuachia 1 acre, usipolipa hiyo death penalty, wewe sasa itabainika. Kwa hivyo ndio nasema Kenyatta alipotoka Moi akachukua, Moi alipotoka Kibaki akachukua. Mimi nilikuwa kwa cabinet ya mzee Kibaki. Hapa mzee Moi alikuwa na nyumba Kibra hapa, si mnajua? Wengine walikuwa sasa Moi anyang'anywe hiyo shamba. Najua, nakumbuka Kibaki akimpa order Minister Chris Murugara na aliyekuwa waziri wa ardhi Kiraitu, akamwambia chukueni hii title pelekea mzee Moi. Hiyo ni heshima, sio heshima?